Hapa niko kwa marafiki zake na hawa inawezekana wana mawili matatu leo hii kwa BFF wao. Nianze na nani hapa? Sekela yuko wapi? Dada, hali yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Sekela.
Sekela ndo shemeji nini? Anakujali? Ah, kaka anajali sana. Basi jifunike vizuri koti lako. Sasa Sekela, una nini leo hii cha kumwambia rafiki yako Sara anavyoondoka nyumbani na kwenda kuanza mji wake? Una nini leo hii la kumwambia?
Sina mengi ya kumwambia zaidi ya kumtakia heri katika safari yake mpya anayoianza ya ndoa. Yes, nampenda sana. Hivyo akawe mke mwema. That's all.
Urafiki wenu umedumu kwa muda gani mpaka sasa?
Nimeanza naye chekechea huyo. Sijui ni muda gani, yani ni miaka mingi. Miaka 20 hivi, yani ni zaidi miaka mingi 20. Maana tangu chekechea nimesoma naye primary. Yes.
Kwa hiyo tangia chekechea kumbe ulikuwa unasoma na Sara. Wapi huko chekechea?
Mbeya.
Mbeya. Kuanzia chekechea mpaka leo miaka takriban 20 plus. Sara yeye ni mtu wa namna gani binti huyo?
Sara ni mpole, mcheshi. Yes. Mtu mwenye hofu na Mungu. Yes. Ana akili pia. Alikuwa anatongozea Kiingereza shuleni. Yes.
Okay, kwa hiyo huyu ndo alikuwa mtaalamu wa Kiingereza pale shuleni pale. Mambo ya grammar yale nini, ukiwa unahitaji msaada basi anakukokotolea.
Alikuwa anajitahidi na hesabu kidogo.
Hapo kwenye hesabu mbona umeweka kidogo? Hebu bakia hivyo hivyo. Mtaalamu wa accounts and finance unajua. Asante. Naomba niende kwa rafiki mwingine wakati tunasubiriana kumaliza chakula. Dada, mambo? Tusalimie tu kidogo, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Latifa.
Aha, dada Tifa. Sauti imekauka. Asante sana dada Tifa. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Florida.
Binti yetu Sara ana kipaji gani?
Ana vipaji vingi, lakini kimojawapo ni mbunifu. Yupo creative.
Anabuni vitu gani? Mavazi? Bwana wewe, Sara anabuni vitu gani Sara?
Anabuni vitu mbalimbali, yani ni mtu ambaye anakupa ideas kwenye vitu tofauti. Inategemea ni kitu gani, lakini ni mtu ambaye ni mbunifu, ni creative. Anatusaidia marafiki zake kutoa ideas kwenye vitu mbalimbali.
Asante, mimi naitwa Grace. Ni rafiki yake na Sara. Sara ni mtu ambaye anapenda kufanya kazi. Lakini mimi nimejuana na Sara kwenye kikundi cha maombi, yeye mwenyewe anajua. Ya, huwa tunasali muda mwingi na yeye ndio mwenyekiti wa kikundi cha maombi.
Wow.
Ya. Kwa hiyo kila kitu anamshirikisha Mungu, lakini kikubwa zaidi anafanya kazi kwa bidii. Anapenda kusoma vitabu hasa vya dini, lakini pia ni muombaji. Kwa hiyo mimi napenda kumsisitiza Sara atakapokuwa na shemeji asiache kuomba. Muombe sana shemeji Sara. Usiache kusali, lakini pia usiache kutafuta hela.
MC Kato Kisha baby.